Benito Andrea Mussolini alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 1883 Dovia, kaskazini mwa Italia, kwa mitaa ya wafua vyuma. Benito Mussolini aliwahi kufanya kazi kama mwalimu, yani inamaanisha aliwahi kuwa mwalimu mwenye uzoefu, na baadaye akaona ualimu hauna maslahi kwake, na muda mfupi baadaye akaamua kufanya kazi hiyo iliyobarikiwa tangu enzi hizo. Tukumbuke kwamba hata Yesu Kristo aliwahi kuitwa mwalimu na wanafunzi wake. Kwa hiyo kazi ya ualimu ni kazi ambayo ilibarikiwa kwa kipindi kirefu. Hivyo hata Benito Anselm Mussolini alihusika zaidi katika kazi ya ualimu na alifundisha kwa muda mrefu zaidi. Baada ya kuona ualimu hauna maslahi kama ilivyo miaka ya hivi karibuni, basi Benito Anselm Mussolini akaona kazi hiyo haitamfaa na akaamua kuhamia katika kazi iliyobarikiwa zaidi, na maanisha kazi ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Alifanya kazi ya uandishi wa habari kwa bidii na juhudi, na kama wasemavyo Waswahili, juhudi huleta maarifa. Muda mfupi baadaye kazi ya mikono yake ilionekana na kupewa nafasi ya kuwa mahiri ama kuwa mhariri mkuu katika gazeti la Socialist Newspaper ama gazeti la Socialisti ambalo lilifahamika kama gazeti la Socialisti lenye misingi ya kiujamaa. Mwaka 1914 aliamua kujiunga na gazeti la Avanti baada ya kuachana na gazeti la Socialist Newspaper. Nalo halikufanya vizuri mno, akaamua kuondoka kwenye gazeti hilo la Avanti na akaamua kuanzisha gazeti lake binafsi ambalo lilifahamika kwa lugha ya Kiitaliano kama Second Popolo d'Italia, ambalo pia kwa lugha ya Kiingereza lilifahamika kama The Italian People, na kwa lugha yetu ya kitaalamu ama lugha iliyobarikiwa zaidi ya Kiswahili lilifahamika kama Watu wa Italia. Lakini mwaka 1915 amejiunga na jeshi la Italia na kwenda kupigana vita vya kwanza vya dunia. Baada ya kurejea kwenye vita vya kwanza vya dunia mwaka 1919, alianza rasmi kuikosoa serikali ama utawala ulioko madarakani baada ya kuanzishwa chama chake ambacho kilifahamika kama The Nationalist Fascist Party huko Milani, Italia. Kurejea nyuma enzi za utoto wake, Benito Anselm Mussolini alikuwa na hasira kiasi kwamba sehemu ambayo ilihitaji diplomasia ya kawaida ya kuweza kutatua tatizo la mgogoro labda baina yake na wenzake, basi alitumia nguvu na kiasi ambacho alipelekea kusababisha kifo cha mwanafunzi mwenzake na kupelekea yeye kufukuzwa na kusimamishwa shule kwa muda usiojulikana. Benito Anselm Mussolini alifukuzwa shule katika shule ya seminari ya huko Milani ambapo alikuwa akisoma baada ya kusababisha kifo cha mwanafunzi mwenzake katika shule hiyo ya kiseminari huko Italia. Lakini miaka mingi baadaye, baada ya mwaka 1919, Benito Anselm Mussolini baada ya vita vya kwanza vya dunia alivunjika moyo kulingana na utawala wa kipindi kile ambako ulikuwa ukiongoza Italia ulifanya maamuzi ambayo hakukubaliana nayo. Hasa maamuzi hayo yalifanyika katika mkutano wa Versailles kule katika mji wa Paris, Ufaransa. Utawala wa kipindi kile ulikubali maamuzi ambayo yalikuwa sio rafiki kwa nchi ya Italia, ambao ulikandamiza nchi ya Italia. Haikuishia hapo tu, pia Mussolini alivunjika moyo na utawala uliokuwa ukiongozwa na Victor Emmanuel ambao ulikuwa ni goigoi na kushindwa kufanya maboresho baada ya madhara yaliyotokana na vita vya kwanza vya dunia. Mwaka huo huo ambao Victor Emmanuel alishindwa kufanya maboresho ya kurekebisha na kuleta njia za kuondoa matatizo makubwa ambayo yaliyotokana na vita vya kwanza vya dunia, basi hali hii ilimfanya Benito Anselm Mussolini kuvunjika moyo na kuamua kuingia vitani kuweza kupambana kuondoa utawala uliokuwa ukiongoza Italia kwa kipindi kile, ambapo utawala ule ulikuwa ni utawala goigoi wa Victor Emmanuel wa pili. Benito Mussolini alikuja na sera mbalimbali ambazo zilikuwa zikipinga zaidi ujamaa na kuamua kuwa na uongozi ambao haukuwa ukihusisha masuala ya demokrasia wala nini. Hali hii ilifanya kuja na sera zake nzuri, ikiwemo kuanzisha masuala mazima ya mifumo ya upelelezi ambayo ilimfanya Benito Anselm Mussolini kuweza kuamua kuwa kiongozi bora katika nchi ile.
Na kutokana na sera zake zenye mashiko zilimfanya Benito Anselm Mussolini kuweza kuwa miongoni mwa viongozi ambao waliweza kumuondoa Victor Emmanuel na baadaye mwaka 1921 na kuwa kiongozi wa Italia miaka 1922 na kuwa kiongozi wa kiimla ambaye aliongoza Italia na kufanya baadhi ya mambo mazuri ambayo yaliweza kuleta maslahi mapana katika nchi ya Italia. Kama ilivyoandikwa katika vitabu vingi vitukufu, kila nafsi itaonja umauti. Basi swala hili nalo likamkuta Benito Anselm Mussolini. Benito Mussolini aliaga dunia mwaka 1945 baada ya vita vya pili vya dunia, na ni tarehe 28 Aprili huko Anzio, Italia. Benito Anselm Mussolini pia alikuwa na watoto wachache. Miongoni mwa watoto wake ni Romano Mussolini, Edna Mussolini pamoja na Bruno Mussolini. Benito Albino Mussolini au ni miongoni mwa watoto wake. Na hiyo ilikuwa ni historia fupi ya Benito Anselm Mussolini, na usisite kusubscribe kuweza kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanakujia hapa kupitia Mauya TV. Langu jina ni Ibrahim Mgaza, hadi wakati mwingine.